Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Gidion Online TV. Ni siku njema ya kumshukuru Mungu na imetupasa kuwa tena na afya njema, afya njema bora, lakini pia kuwa na hekima katika kufanya kila jambo ambalo wewe unapaswa kulifanya kwa siku hii ya leo. Basi endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili kupata taarifa zile ambazo zinatoka hapa Gidion Online TV. Kuna mambo mbalimbali mazuri ambayo yatakufanya wewe usonge mbele kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo kwa siku ya leo baki hapo kututazama. Tunakwenda kuzungumza upendo wa Kristo sehemu ya pili. Tulizungumza upendo mara ya kwanza, leo ni mara ya pili. Unazidi kujifunza mengi, unazidi kujua upendo una nguvu gani, una namna gani. Ni mimi ni Esther Mamkwe, nipo na mgeni hapa, atajitambulisha kwa nafasi yake, lakini ndio atakayozungumza kwa undani zaidi kuhusiana na upendo wa Kristo. Baki kututazama. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Martha Peter Masao, ni mhudumu katika madhabahu ya Mlima Moria, na siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kufundisha somo la upendo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kipindi kilichopita tulifundisha upendo wa Mungu, leo nitafundisha upendo wa Kristo.
Ndio. Okay, upendo wa Kristo.
Ndiyo.
Basi tungependa kufahamu ni nini tunajifunza kuhusu upendo wa Kristo katika Biblia.
Upendo wa Kristo katika Biblia ni upendo ambao Kristo peke yake alijitoa kwetu.
Ndio. Ndio.
Akakubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Ndio.
Akakubali kufa kwa ajili yetu ili mimi na wewe tuokolewe.
Ndio.
Kwa hiyo ni upendo ambao hakuna mwanadamu anaweza akaufanya pasipo Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo Kristo alitupenda kwa upeo, na ndio upendo ambao tunatakiwa tuwe nao.
Ndio. Okay.
Ndio kitu tunachojifunza kwenye upendo wa Kristo.
Upendo wa Kristo. Sawa, ni mstari gani ambao unaoeleza vizuri zaidi kuhusiana na upendo wa Kristo kwenye Biblia?
Upendo unaoelezea vizuri ni Yohana 15 mstari wa 13.
Ndio. Ndio.
Nami nasoma.
Amina.
Nitasoma mstari Yohana 15, nitaanzia mstari wa 12 mpaka 16 ili tupate vizuri upendo wa Kristo.
Ndio. Ndio. Amen.
Nami nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Ndio.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Okay.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Ndio.
Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo kwa Baba kwa jina langu awapeni.
Ndio.
Mimi nimeona yani katika hii mistari wa 13 ndio unaelezea vizuri upendo wa Kristo.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa sababu unasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yangu mimi na wewe, alitufanya kuwa marafiki zake.
Ndio. Okay.
Hatukuwa tena, tulikuwa katika hali ya utumwa. Lakini baada ya Yesu kukubali kutoa uhai wake, tukawa ni rafiki zake.
Ndio. Ndio.
Ule utumwa ukaondolewa.
Ndio.
Ndio maana ni upendo ulio mkuu zaidi katika hii mistari.
Na kuzungumzia hapo hapo kwenye huo mstari, vipi kwa upande wa sisi binadamu wa sasa hivi ama binadamu, tunawezaje kufanya hivyo ili kuonyesha huo upendo?
Kwa sisi wanadamu
Ndio.
tunatakiwa tufanye mapenzi mema kwa Mungu na kwa wanadamu.
Ndio. Okay.
Kwanza kabisa, tutakavyoonyesha upendo kwa Mungu Ni rahisi sana Mungu kutupa ile neema ya kumpenda na jirani yako au mwenzako.
Ndio.
Pasipo neema ya Kristo hatuwezi kuwa na upendo kama huu wa Kristo.
Ndio.
Familia nyingi zimepotoka kwa kutokuwa na upendo.
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa tujinyenyekeshe mbele za Mungu.
Ndio.
Tujue ya kwamba Yesu alijitoa kwa ajili yetu, na sisi tunatakiwa tufanye yale aliyoyafanya ili kwa kiasi tuwe na upendo. Ingawa hautakuwa kama ule wa kwake, lakini sisi tunatakiwa tufanye kwa kiasi.
Ndio. Kwa kiasi. Okay, sawa. Na ni kwa nini kifo cha Yesu Kristo pale msalabani kinaonyesha upendo mkuu?
Kifo cha Yesu pale msalabani kinaonyesha upendo mkuu kwa sababu alivyokuwa ameangikwa pale msalabani,
Ndio. Ndio.
alipigiliwa misumari mikononi, miguuni, kichwani akavalishwa taji la miiba, damu zikawa zinatoka, bado wakaja wakamchoma mkuki, maji yakamwajika.
Okay. Ndio.
Kwa kweli aliyavumilia mengi, na yote hayo aliyavumilia kwa sababu ili aniokoe mimi na wewe.
Okay.
Asingeyavumilia bado tungekuwa kwenye kongwa la dhambi.
Okay.
Kwa hiyo Yesu aliyavumilia pale msalabani, akatamani kile kikombe kimuepuke, lakini haikuwezekana kwa sababu alikuwa ameshaweka nadhiri ya kwamba nitajitoa kwa ajili ya wanadamu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo akajivumilia maumivu yote, akajitesa, akateseka, jasho la damu likamtoka, ni kwa ajili yangu mimi na wewe.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Gidion Online TV, tunazungumza kuhusiana na upendo wa Kristo, lakini pia nikukumbushe kuna wimbo wa Mbwene anakuambia upendo haupo katika maneno tu, bali ule unaoonekana kwa matendo. Kwa hiyo tuzidi kujifunza upendo wa namna tofauti, lakini pia tunaona upendo wa Mungu kama mstari wa Yohana pale unavyosema Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya mimi na wewe. Kwa hiyo na sisi tujifunze, tuonyeshe upendo baina ya ndugu na ndugu, mtu kwa mtu, jirani kwa jirani, jamaa kwa jamaa. Tunaendelea, endelea kutusikiliza, endelea kututazama. Na je, unahisi vipi upendo wa Kristo katika maisha yako wewe binafsi kila siku?
Katika maisha yangu binafsi, upendo wa Kristo ni mkubwa sana, kwa sababu kama sio yeye usingenikuta niko hapa.
Ndio. Amina. Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu nilipitia mambo mengi, changamoto nyingi.
Okay. Okay. Ndio.
Pasipo neema ya Kristo nisingepona.
Okay.
Mpaka madaktari walikata tamaa, wakasema huyu basi.
Okay. Okay.
Lakini neema ya Kristo ilipita na mpaka sasa niko hai.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo mimi naona ni upendo wa Kristo. Kristo alinipenda, ndio maana nimejitoa nimtumikie.
Ndio. Amina. Kwa hiyo umeamua ule upendo ambao amekuonyesha yeye katika kukuponya ugonjwa uliokuwa nalo, umeamua utoe kwa njia ya kumtumikia.
Ndio. Ndio.
Unamshauri nini au unamwambia nini mtazamaji, ama tu sio tu mtazamaji lakini kijana, wale wenye rika dogo ambalo bado hawajafika rika lako, kuhusiana na upendo au kuhusiana na kile ambacho Mungu amekutendea wewe, unamwambiaje kijana wa sasa hivi?
Kijana wa sasa hivi nataka kumshauri kwamba aache anasa za dunia.
Ndio. Ndio.
Anasa zipo, lakini amtafute kwanza Kristo.
Ndio.
Katika pitapita yake asitafute utajiri wa nguvu za giza, atafute utajiri kutoka kwa Kristo, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Kristo, ni mali ya Mungu peke yake.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo atakavyojikita vizuri katika mstari wa kumtafuta Yesu, ya kufanya Bwana ni awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, atapata yote.
Ndio. Okay.
Na asitake utajiri wa haraka, kwa sababu vijana wengi wanataka ule utajiri wa haraka, na utajiri wa haraka ndio unasababisha wanaenda kwenye nguvu za giza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wakichuchumilia kwa Kristo, kila kitu kipo.
Ndio. Amina.
Uponyaji upo, utajiri upo, mali na fedha na dhahabu ni mali yake, atatupa kwa wakati.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio, unavyosema ni kweli, vyote vipo, lakini kijana wa sasa hivi anakwambia mimi nataka leo nimefanya leo, kesho nipate. Lakini unajua kwa Mungu kuna mstari unasema hachelewi wala hawai. Vipi sasa kwa yule ambaye anatamani mwezi huu wa 4 usipite bila mimi kuwa na gari, bila mimi kuwa na biashara kubwa?
Ndio maana nikasema asiwe na tamaa.
Ndio.
Okay.
Awe na imani, aamini kwamba ninachomwomba Mungu nitakipata.
Ndio. Ndio.
Anayemtafuta Yesu awe na imani ya kwamba kila nitakaloliomba nitalipata.
Ndio. Okay.
Na Mungu huwa ana majira na wakati. Leo akikupa hiki, kesho atakupa kingine.
Amina.
Na unaweza ukamwomba gari akakupa nyumba, na ulikuwa hujamuomba nyumba.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo wewe unavyoomba, amini ya kwamba Mungu atakupa kwa wakati wake na kile anachopenda yeye, sio unachopenda wewe.
Mm. Okay. Ndio.
Ili nini? Uzidi kumtafuta.
Ndio.
Maana yamkini Mungu anaona akikupa kwa haraka utamwacha na utamsahau.
Ndio.
Kwa hiyo anachukulia muda, anafanya kusubiri. Je, huyu mtoto au huyu kijana ni kweli ananipenda?
Ndio. Okay.
Ni kweli ana upendo wa dhati kwangu? Kama ana upendo wa dhati atavumilia changamoto anazopitia.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tukivumilia tutakula mema ya nchi.
Okay, na ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo pale ambapo unatamani kuonyesha upendo kama wa Kristo?
Changamoto zipo nyingi,
Ndio.
kwa sababu watu wengi hawataki kuelezwa kitu chochote cha kuhusu upendo au ukweli.
Okay. Ndio. Ndio.
Unaweza ukakuta jirani yako aidha amekosana na mke mwenzie au na familia, ukaingilia kati ili unataka kuwapatanisha.
Ndio.
Kati yao kuna mmoja atakusikia na mwingine atakuwa yani anakuona, ananiambia nini huyu?
Ndio. Okay.
Lakini unatakiwa usikate tamaa, uendelee kumfuatilia.
Ndio.
Samehe, achilia, nyie ni ndugu, nyie ni marafiki.
Okay.
Hata kama utapitia magumu, watasema huyu anajidai ameokoka, anatuambia nini?
Mm.
Usiogope.
Amina.
Watu wapo wa kuturudisha nyuma, watu tuliookoka, ambapo tunataka kuwaeleza watu ukweli wao, hawataki kulipokea lile neno unalowaambia.
Mm.
Wanaona labda wewe unajifanya unajua sana au unamjua Yesu sana. Kwa hiyo tunapitia changamoto nyingi.
Okay.
Hata unaweza ukahubiri kanisani, ukahubiri pointi nzuri ya kumjenga mtu, lakini pale pale zikatokea changamoto, maneno yakatokea.
Mm. Amina. Okay. Okay.
Lakini nataka kuwashauri tusirudi nyuma.
Amina.
Tumemtafuta Yesu, tusonge mbele, kwa sababu Yesu angelirudi nyuma, ungelikuta sisi bado tuko utumwani.
Mm. Okay.
Yesu alisonga mbele na kipigo chote na mateso yote, hakurudi nyuma. Na sisi tuombe neema ya Kristo, tusonge mbele, tusirudi nyuma katika changamoto tunazopitia.
Okay. Amina. Na unawezaje kuonyesha upendo kwa mtu mwingine kwa vitendo?
Upendo naweza nikaonyesha kwa matendo yangu mimi mwenyewe ninayofanya, na pia pale anapokuwa na shida niwe mstari wa mbele kumsaidia.
Ndio. Okay.
Pale ninapoona kwamba anahitaji fulani, kama mimi nina uwezo wa kumsaidia, niwe wa kwanza kumsaidia.
Ndio.
Na ninapomsaidia nisiende kusema pembeni.
Okay. Pengine.
Iwe ni upendo wangu mimi na yeye, nimemsaidia yeye, kwa hiyo tunamaliza pale pale.
Okay.
Lakini endapo nitasema nimemsaidia mtangazaji kitu fulani, naenda kuwaelezea wengine, huo sio upendo.
Mm. Okay.
Nitaonyesha kwa matendo yangu, nitende ile ya mema ambayo Mungu amenikirimia, nimsaidie yule mtu, yamkini hana nauli ya kuja kanisani, akinielezea kama ninayo, nimpe.
Ndio. Mm. Okay. Amina.
Ameniambia labda hana chakula cha watoto, ninacho, nina unga na mafuta, nimpe.
Okay.
Huo ndo upendo wa kuonyesha dhahiri ya kwamba unampenda mtu, sio kumpenda kwa maneno, mpende kwa vitendo.
Okay. Kwa vitendo. Mtazamaji wa Gidion Online TV, tunafika tamati. Tumezungumza mengi, tumezungumza kuhusu upendo, lakini pia tumeona upendo jinsi gani ambavyo Mungu anaweza akakupenda wewe, lakini wewe pia ukajaribu kumuonyesha mwenzako upendo ambao Mungu ameweza kutuonyesha. Ningependa utoe neno la mwisho ama ushauri ama chochote ambacho unaweza kumwachia mtazamaji wa Gidion Online TV kwa siku hii ya leo.
Neno la mwisho linatoka kwenye Yohana 17 mstari wa 17 mpaka 22.
Ndio. Okay.
Nami nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu nawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Okay.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
No.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Amina.
Kwa kweli hili neno Yesu alitupenda mpaka akawa muda umefika wa kwenda kwenye mateso yake. Akaona ngoja niwaombee.
Ndio.
Hakutuacha yatima, bali alituombea akatukabidhi kwa Baba.
Okay. Ndio.
Akajiweka wakfu, akamwambia Baba, mimi najitoa sadaka kwa ajili ya hawa watu,
Ndio.
wawe wako kama mimi nilivyo wa kwako.
Ndio.
Ni upendo wa ajabu kutukabidhi kwa Baba yake, kwa sababu tulikuwa hatufai, tulikuwa hatuna hadhi ya kuitwa watoto wa Mungu, lakini kupitia Kristo tumeitwa watoto wa Mungu.
Okay. Ndio. Amina.
Kwa hiyo mimi na wewe, huu utukufu Mungu aliotupa hatutakiwi kuuacha.
Okay.
Yesu ametupa utukufu wake, maana anasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Kwa hiyo tumepewa karama ya ajabu ya kufanya mambo ya kimungu makubwa ambayo mwanadamu mwingine ambaye hana Kristo hawezi kufanya.
Okay.
Ndio maana unaona watumishi wa Mungu wanafanya ishara na miujiza mbalimbali pale ambapo wameishikilia imani na wamemfuata Kristo na matendo ya Kristo.
Ndio. Ndio.
Hawako njia mbili. Kanisa ambalo unakuta mtumishi hana njia mbili, unakuta lina nguvu ya Mungu ya ajabu.
Ndio.
Kwa hiyo tutakavyofuata hizi sheria za Mungu alizotuambia hapa, tutafanya mambo mengi.
Ndio.
Tutaweza kuwakomboa watoto wetu wanaoangamia, tunaweza tukakomboa hata majirani kwa kupitia neno la Kristo.
Okay. Amina. Basi mtazamaji wa Gidion Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo, tukiwa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na upendo wa Kristo, jinsi gani aliweza kutupenda sisi, lakini sisi pia tunapaswa kuonyesha upendo huo kwa watu wengine, upendo ambao tunaweza kufanya kwa vitendo, upendo ambao tunaweza tukasaidiana kwa hali na mali. Kuna mwingine hahitaji chochote, anahitaji tu ushauri wako, faraja yako, pale anapata amani, anapata furaha tena kwa siku nyingine. Basi hii ni Gidion Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Baki salama.